Ile kesi ya wanaodaiwa kumuua muuza madini, askari wa zamu amesimulia ambavyo anayodai kuyashuhudia kituoni usiku mnene sana. Karibu sana. Ni Mtwara huko. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Shahidi wa tano katika kesi ya mauaji ya mfanyabiashara wa madini Musa Hamisi naye wakabili maofisa 7 wa polisi mkoani Mtwara ameieleza mahakama kuwa siku ya tukio hilo usiku washtakiwa wawili walifika kituoni cha polisi Mitengo na kumbeba mtu kwenye machela wakaondoka naye. Hata hivyo, alipohojiwa na kiongozi wa jopo la mawakili wa utetezi Majura Magafu, amekiri kuwa hakumfahamu mtu huyo kwa jina, mahali alikotolewa na alivyoingizwa kituoni hapo, na wala hakujua kama alikuwa amefariki au alikuwa ni mgonjwa tu. Shahidi huyo Sergeant Jagati Samson kutoka kikosi cha kutuliza ghasia FFU ameeleza hayo Novemba 21 katika kesi hiyo ya jinai kwamba namba 15 ya mwaka 2023 inayosikilizwa na Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara na Jaji Edwin Kakolaki kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Washtakiwa katika kesi hiyo ni aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara OC CID, mrakibu wa polisi CP Gilbert Sostenes Kalanje, aliyekuwa mkuu wa kituo kikuu cha polisi Mtwara OCS, mrakibu msaidizi wa polisi ACP Charles Morris Onyango. Wengine ni aliyekuwa ofisa intelijensia ya jinai wilaya ya DCIO Mtwara ACP Nicholas Stanislaus Kisinza, mkaguzi msaidizi wa polisi Marco Mbuta Chigingozi, mkaguzi wa polisi John Yese Msuya, aliyekuwa mganga mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara Shilazi Ali Mkupa na Koplo Salim Juma Mbalu. Maofisa hao wa polisi wanakabiliwa na shtaka moja la mauaji wakidaiwa kumuua kwa makusudi Musa Hamisi katika kituo cha polisi Mitengo wilayani Mtwara mkoani Mtwara Januari 5, 2022. Kwa mujibu wa ushahidi wa upande wa mashtaka, washtakiwa hao wanaodaiwa kumuua Musa kwa kumziba mdomo na pua kwa kutumia mtambala baada ya kumchoma sindano ya dawa ya usingizi. Na kwa mujibu wa ushahidi huo, walifikia uamuzi huo ili asiendelee kuwadai pesa na mali zake walizokuwa wamezichukua walipokwenda kumfanyia upekuzi nyumbani kwake, wakimtuhumu kuvunja na kuiba pikipiki na fedha hizo. Askari amesimulia yafuatayo. Katika ushahidi wake akiongozwa na mwendesha mashtaka wakili wa serikali mwandamizi Ignas Mwinuka, Sajenti Jagati ameeleza kuwa siku hiyo ya tukio Januari 5, 2022 aliingia zamu ya ulinzi kituoni hapo na askari wake watatu. Amedai kuwa wakiwa wanaendelea na ulinzi usiku wa saa 6 kuelekea saa 7 aliona gari katika barabara ya Mtwara Lindi likitokea uelekeo wa Mtwara mjini, na lilipofika usawa wa kituo hicho liliacha barabara hiyo na kufuata njia ya kuingia kituoni hapo. Amesema lilipofika getini alimulika kwa tochi akabaini ni gari la polisi aina ya Land Cruiser, na alipolimulika lilisimama likazima taa za nje na kuwasha taa za ndani na akaliruhusu liingie kituoni taratibu. Alisogelea na kuwatambua waliokuwemo kuwa ni OCS wa kituo cha Mtwara, ACP Onyango, mshtakiwa wa pili aliyekaa mbele kushoto, na dereva aliyekuwa OC CID Mtwara mjini CP Kalanje, mshtakiwa wa kwanza. Sergeant Jagati amedai kuwa nyuma pia kulikuwa na watu wawili ambao alimtambua mmoja ambaye alikuwa ni mkaguzi msaidizi Grayson, lakini mwingine hakumtambua maana alivaa kofia kitambaa iliyofunika kichwa na uso wote na kuacha macho peke yake. Hivyo aliwakaribisha na ACP Onyango akasema kuwa amekwenda kumchukua mgonjwa wao na akawataka wao waendelee pamoja na ulinzi. Kutokana na wasiwasi huo, amesema aliamua kuwafuatilia kwa nyuma juu wanaelekea wapi, lakini hakuelekea mahabusu bali walikwenda kwenye chumba kinachotumika kama store, huko yeye akiwachungulia kwa kuibiaibia aliwaona wote wakaingia kwenye chumba hicho. Akadai kuwa walipoingia humo walirudishia mlango na hakuona tena kilichoendelea ndani, lakini akaendelea kusubiri mpaka watakapotoka, na kwamba baada ya dakika 15 walitoka wakiwa wamebeba mtu kwenye machela hiyo. Sergeant Jagati amedai kuwa mtu huyo aliyebebwa na Grayson na yule mtu mwingine wakiwa wametangulia na CP Kalanje na CP Onyango walifuatwa kwa nyuma. Alidai kuwa alimjulisha mkuu wake wa kikosi kuhusu taarifa hizo, ambaye alisema kama kuna lolote watajua. Akasema kuwa Januari 21, 2022 aliitwa kwa RCO ambaye alimtaka aeleze kuwa anajua nini kilichotokea katika kituo hicho Januari 5. Naye akaeleza kile alichokishuhudia kwa macho yake, na RCO akamwagiza akaandike maelezo yake na askari aitwaye Mwimba. Maswali ya dodoso. Baada ya maelezo hayo, shahidi huyo alihojiwa maswali ya dodoso na wakili Magafu anayemtetea mshtakiwa wa kwanza CP Karanje na wakili Fredrick Ododa anayemtetea mshtakiwa wa pili ACP Onyango, na yalikuwa kama ifuatavyo. Naomba katika mwendelezo wa taarifa hii, katika taarifa ijayo itakayohusu taarifa hii hii ya kesi ya polisi wanaodai kumuua muuza madini, askari wa zamu asimulia anayodai kuyashuhudia kituoni usiku mnene. Nitakuletea taarifa ya dodoso jinsi ambavyo maswali yalivyokuwa kati ya shahidi pamoja na wakili, pengine utaongeza kitu. Asante na kwaheri.